Kidato cha kwanza mwakani. Mkandarasi Nipo Group kuvunjiwa mkataba kwa utendaji usioridhisha mkoani Arusha. Uchaguzi mkuu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufanyika kama ulivyopangwa licha ya mashine za kupigia kura kuteketea kwa moto. Na katika michezo na burudani, Mtibwa Sugar yatua salama mjini Kampala tayari kuivaa KCCA katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Wasomaji wako usiku huu ni Khalid Gangana na Flora Mwano.
Naam, habari ya usiku huu mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu sana katika taarifa ya habari. Kama ilivyoada, utapata habari za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi, bila kusahau michezo na burudani. Mimi ni Flora Mwano nashirikiana na Khalid Gangana.
Naam kabisa. Naam, vile vile unaweza ukapata matangazo haya moja kwa moja kupitia app yetu ya TBC Live.
Naam, tunaanza na habari njema Gangana, mambo ya utalii, ambapo ile chaneli ya utalii sasa kuzinduliwa kesho kutwa.
Ni kweli. Na tulikuwa tunaisubiri kwa hamu sana.
Mambo tayari. Mtazamaji, tuanze moja kwa moja na habari za kitaifa. Shirika la utangazaji Tanzania TBC na wadau wa utalii watazindua chaneli ya utalii itakayojulikana kwa jina la Tanzania Safari.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayubu Rioba amesema chaneli hiyo itakayozinduliwa kesho kutwa Jumamosi Disemba 15 itatoa fursa kwa Watanzania kujua vivutio vinavyopatikana nchini. Taarifa ya Tausi Saidi inasomwa studio na Zaituni Hamisi.
Tanzania ni moja ya nchi yenye vivutio vingi na vya kipekee. Kuna wanyama, milima, mabonde, mito, maziwa na hata bahari, tamaduni, lugha na ukanda mrefu wa pwani. Kwa ujumla, rasilimali hizi ni vivutio vinavyohamasisha watalii kutoka ndani na nje na kutoa fursa ya kukuza uchumi kupitia mnyororo wa thamani wa utalii. Utajiri huu wa maliasili na ukarimu wa watu wake unahamasisha Shirika la Utangazaji Tanzania TBC na wadau wa utalii kuanzisha channel maalumu ya utalii.
Ni channel yetu wa Tanzania na itatusaidia, itakuwepo online, tuna app ile ya TBC kama kawaida, na lengo letu ni kwamba ifikie nchi zingine nyingi, lakini pia kwamba huko tutakokwenda ije ipatikane kwa lugha tofauti tofauti ili watu wanaotizama hata kule nje waweze kuipata. Nataka kuongeza uelewa wa wananchi wetu, lakini na watu wengine hata nje ya nchi wa vivutio vya utalii ambavyo Tanzania inavyo. Huenda tukiviweka hivi sasa tukawa tunaviweka na vingine tutakuwa tunarusha live, watu waliokuwa wanadanganywa huko nyuma au hawana ile kuona moja kwa moja kwa kurudia rudia, wataona sasa kwamba kumbe Tanzania ina haya mambo.
Katibu mtendaji wa Kamisheni ya Utalii Zanzibar, Dr. Abdullah Mohamed Juma amesema channel hii ni muhimu kwa mabadiliko kwenye sekta ya utalii, huku mhifadhi mkuu wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro Dr. Fred Manongi na mtendaji mkuu wa wakala wa huduma za misitu nchini TFS Profesa Dos Santos Silayo wakisema itatoa fursa kwa Watanzania kujua mambo mengi na kusaidia kutoa elimu ya uhifadhi wa mazingira.
Tunatarajia channel hii itatusaidia sana katika kuongeza utalii Tanzania, lakini na Zanzibar itaongeza zaidi.
Ni muhimu sana katika kutangaza nchi yetu na sio nje tu, lakini hata ndani ya nchi.
Kwa hiyo jamii zinapata vyanzo mbadala vya kipato na hawaingii sana kuharibu maeneo yetu ya hifadhi.
Sekta ya utalii inachangia fedha za kigeni zaidi ya dola bilioni 2 katika pato la taifa. Mbali na TBC, wadau wakuu kwenye uendeshaji wa channel ya Tanzania Safari ni TANAPA, Bodi ya Utalii Tanzania TTB, Mamlaka ya Uhifadhi Ngorongoro, Bodi ya Filamu, Idara ya Uvuvi, Mamlaka ya Wanyamapori TAWA, Wakala wa Misitu TFS, Kamisheni ya Utalii Zanzibar na Shirika la Utangazaji Zanzibar ZBC. Zaitun Hamisi, TBC, Dar es Salaam.
Naam, asante sana Zaituni Hamisi kwa taarifa hiyo iliyosomwa, iliyotengenezwa na Tausi Saidi. Flora Mwano, unaona nini kwenye Tanzania Safari?
Mambo mazuri zaidi na moja kwa moja tumeanza mambo Kwa sasa hivi tunaungana na wenzetu huko.
Naam, tujiunge na mwenzetu Ana Mwasioke ambaye yeye amekita kambi katika moja ya eneo la hifadhi maarufu nchini Ngorongoro. Ana Mwasioke, tueleze ni nini ambacho kilichopo sasa hivi huko Ngorongoro?
Asante sana Halid Gangana pamoja na Flora Mwano kutoka Mikocheni. Hapa tuko katika mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro kuelekea katika uzinduzi wa Tanzania Safari Channel Disemba 15 mwaka huu. Na moja kwa moja nazungumza na afisa utalii mkuu kutoka mamlaka ya hifadhi ya eneo hili la Ngorongoro. Namuuliza kuhusu eneo hili la Ngorongoro. Atuambie kuhusu Ngorongoro, lakini vile vile atuambie ni vivutio gani vikubwa vya utalii ambavyo vinamvutia mtalii kutoka nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania.
Eneo la hifadhi ya Ngorongoro ni eneo ambalo limeanzishwa mwaka 1959 na lilianzishwa kama hifadhi kwa malengo makuu matatu. Moja, kwa ajili ya kuhifadhi mazingira pamoja na wanyama, lakini pili, kwa ajili ya kuendeleza shughuli za utalii, na tatu, kwa ajili ya kuendeleza wenyeji ambao ni wafugaji wanaoishi ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Eneo hili la hifadhi ya Ngorongoro lina vivutio vingi na ambavyo ndio vinawafanya watalii kuja kutembelea hifadhi ya Ngorongoro. Tuna kreta ya Ngorongoro yenye wanyama wasiopungua 25,000, wakiwemo wale wanyama ambao wanaitwa Big Five: faru, tembo, nyati, chui na simba. Hao ni wanyama ambao watalii wengi hupenda kuja kuwaona hapa Ngorongoro. Lakini vile vile wanapokuja kutembelea hifadhi ya Ngorongoro wanapenda kuona wanyama wakiishi pamoja na jamii ya wafugaji ambao wako ndani ya hifadhi. Lakini eneo hili pia ni maarufu kwa sababu hapa ndipo tulipoweza kugundua mabaki ya babu zetu ambao wameishi hapa duniani miaka takriban kama miaka milioni 3.6. Kwa hiyo eneo hili la hifadhi ya Ngorongoro ni maarufu sana na ndio maana linatembelewa na wageni wengi kutoka nchi mbalimbali na wengi pia kutoka Tanzania.
Lakini hali ya utalii pengine ikoje hapa katika mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro? Tunaweza kusema labda kwa mwaka mzima watalii wa nje na watalii wa ndani.
Kama nilivyosema kwamba watalii wengi wanaotembelea Tanzania pia wengi huja hapa hifadhini Ngorongoro. Takriban kwa mwaka tunaweza tukapata watalii kama 600,000 ambao wanatembelea hifadhi ya Ngorongoro. Hiyo ni idadi kubwa sana ya watalii ambao wanatembelea hifadhi ya Ngorongoro, na kwa maana hiyo Ngorongoro huchangia pato la taifa kwa kiasi kikubwa.
Na pengine kwa kumalizia tu, tukielekea katika uzinduzi wa Tanzania Safari Channel, una wito gani kwa Mtanzania?
Nitoe tu wito kwamba Watanzania waitumie Utalii Channel kuhakikisha kwamba wanaona vivutio vingi ambavyo vinapatikana kwenye nchi yao.
Asante mtazamaji wa TBC1, nilikuwa nikizungumza na afisa utalii mkuu wa mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro kuelekea katika uzinduzi wa Tanzania Safari Channel Desemba 15. Nikurejeshe kwa Halid Gangana pamoja na Flora Mwano.
Naam, asante sana Ana Mwasioke kutoka Ngorongoro. Halid, mambo ni mazuri huko,
Naam. Ni kweli kabisa, tunategemea hiyo Desemba 15 tuonyeshe mambo mengine mazuri zaidi hapa hapa TBC.
na sisi tuwe mabalozi wa utalii.
Ni kweli kabisa. Tuangazie habari nyingine.
Naam.
Rais Dr. John Magufuli amefanya mazungumzo na wakuu wa mikoa nchini kuhusu utendaji kazi wa serikali mikoani, hususan usimamizi wa shughuli za maendeleo na utoaji wa huduma kwa wananchi. Mazungumzo hayo yamefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam katika kikao cha pamoja na wakuu wa mikoa na makatibu tawala wote wa Tanzania bara. Kikao hicho kimehudhuriwa na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma Utawala Bora George Mkuchika na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Selemani Jafo.
Wengine waliohudhuria kikao hicho ni pamoja na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali Dr. Adelardus Kilangi, Katibu Mkuu wa TAMISEMI Musa Iyombe, Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Dr. James na Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Charles Kichere. Na tukiachana na taarifa hiyo, tugeukie sasa katika matokeo ya mtihani wa darasa la saba ambapo Uteuzi tayari au wanafunzi waliochaguliwa kwenda kidato cha kwanza mwakani, majina yako hadharani. Jumla ya wanafunzi 599,356 kati ya wanafunzi 733,193 sawa na asilimia 81.7 wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwakani katika shule za sekondari za serikali nchini.
Akitangaza hatua hiyo, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo amesema upungufu wa vyumba vya madarasa umesababisha wanafunzi 133,747 sawa na asilimia 18.24 kukosa nafasi.
Ambapo jumla ya wanafunzi 599,356 sawa na asilimia 81.76 kati ya wanafunzi 733,103 waliofaulu wamechaguliwa. Ndugu wananchi, jumla ya mikoa 9, mkoa wa Dar es Salaam, Geita, Kilimanjaro, Mtwara, Morogoro, Mwanza, Ruvuma, Singida na Songwe imeweza kuwachagua wanafunzi wote waliofaulu kujiunga kidato cha kwanza mwaka 2019 katika shule za sekondari za serikali. Aidha, jumla ya wanafunzi 133,747 sawa na asilimia 18.24 ya waliofaulu hawakupata nafasi ya kuchaguliwa kutokana na uhaba wa vyumba vya madarasa.
Ametoa wito kwa wadau wa elimu nchini na ofisi za halmashauri kukamilisha majengo na kuandaa mazingira ya kuwapokea wanafunzi wote waliochaguliwa kuanzia kidato cha kwanza mwezi Januari mwakani bila ya vikwazo.
Halmashauri kushirikiana na wadau wote wa elimu kukamilisha majengo na kuandaa mazingira ya kuwapokea wanafunzi wote waliochaguliwa kwa kuanza kidato cha kwanza Januari 2019 bila kikwazo cha aina yoyote, vikiwemo michango ya aina yoyote, kwa sababu serikali inatoa elimu bila malipo, na kuhakikisha kama wanatekeleza utoaji wa elimu msingi bila malipo kama ilivyokusudiwa na serikali.
Amewataka wakuu wa mikoa na wilaya kusimamia mapokezi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza ikiwa ni pamoja na kufanya ufuatiliaji shuleni ili kubaini changamoto mbalimbali na hatimaye ziweze kutatuliwa kwa haraka.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe ameitaka mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA kuendelea kudhibiti watoa huduma za utangazaji wanaokiuka sheria na kanuni ili kuhakikisha maudhui yanayotolewa yanaleta tija kwa taifa.
Dkt. Mwakyembe amesema hayo jijini Dar es Salaam katika mkutano mkuu wa mwaka wa vyombo vya habari ulioitishwa na TCRA kujadili mafanikio na changamoto za sekta ya utangazaji nchini.
Ninafahamu kuwa mamlaka ya mawasiliano ina utaratibu wa kuelimisha juu ya matumizi sahihi ya mtandao ikiwa ni pamoja na kuzingatia sheria na kanuni. Nasisitiza kazi hii iendelee. Ndugu zangu wa TCRA, ni kazi nzuri mnaofanya.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya TCRA Dr. Jones Kilimbe amesema kamati ya maudhui inaendelea kuratibu malalamiko ya wadau, huku baadhi ya wawasilishaji wa mada na wamiliki wa vituo vya habari wakiwa na maoni tofauti katika kujenga tasnia ya vyombo vya habari vyenye kukidhi matakwa ya wateja wao.
Na kwamba tasnia hii ya habari iwe ni endelevu kwa makusudio positive.
Kazi zetu kimataifa zimelose kwa sababu inabidi sasa uanze kuhangaika kwenda kufuata channel za Kinigeria, za South Africa, kwenda kubembeleza kama jamani tuwekeni nyimbo zetu na nini, lakini hawezi kuweka zetu mbele kama wataweka zao.
Kwa nini Watanzania tusijione kwamba kumbe tunaweza kucontrol uchumi wa dunia? My brothers and sisters, think about this.
Waziri wa Nishati Dkt. Medard Kalemani ametoa agizo kwa wakala wa umeme vijijini REA kuandika barua ya kusudio la kumvunjia mkataba mkandarasi wa kampuni ya Nipo Group kufuatia kutoridhishwa na kasi ya utekelezaji wa miradi ya umeme katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Arusha.
Dr. Kalemani ametoa agizo hilo wilayani Longido mkoani Arusha alipotembelea maeneo kunakotekelezwa mradi wa umeme vijijini REA katika wilaya hiyo pamoja na wilaya ya Arumeru, ambapo amesema mkandarasi huyo yupo nyuma ya wakati na kumpa siku 10 za kurekebisha kasi ya utekelezaji wa mradi huo.
Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa hiyo kwa undani zaidi.
Akiwa wilaya Longido, Waziri Kalemani amewasha umeme katika kiwanda cha kusindika maziwa cha Longido, ambapo amemhimiza mwekezaji wa kiwanda hicho na wawekezaji wengine nchini watumie fursa ya uwepo wa umeme katika maeneo ya ufugaji kuanzisha viwanda vya mazao ya mifugo.
Kwamba kiwanda hiki ni cha maziwa, weka hata kiwanda kingine cha nyama, umeme si upo? Ita hata wawekezaji wengine waje, fursa zipo. Kuwe na kiwanda cha nyama, kiwanda cha maziwa, cha kukoboa, kadhalika na kadhalika.
Kisha akazungumza na wakazi wa kata ya Lubomba na kata ya Namanga na kuhakikishia wakazi wa wilaya hiyo kwa vijiji vyote vitapata umeme ndani ya miezi 12, lakini akaonyesha kutoridhishwa na kasi ya mkandarasi anatekeleza mradi wa umeme mkoani humo.
Spidi yako ni ndogo. Mkandarasi, injinia, REA huko hapa, ndio maana nimewasimamisha hapa. Nataka kuona mkandarasi huyu asipowasha vijiji 10 ndani ya siku 10, REA na injinia mwandikieni barua ya kusudio la kusitisha mkataba wake. Basi akirekebisha sina maneno, asiporekebisha ajiandae kwa hilo.
Baadhi ya viongozi wa wilaya Longido wakazungumzia hatua ya kuwasha umeme wakisema utasaidia kukuza uchumi wa wananchi wa wilaya hiyo.
Tumekuwa tukikaribisha wawekezaji kuja kuwekeza katika wilaya yetu kwa ajili ya viwanda vidogo vidogo, viwanda vya kati, lakini na viwanda vikubwa.
Pale katika kata ya Mundarara kuna population kubwa ya watu ambao wamejenga nyumba bora na za kisasa na hawana umeme.
Kwa upande wa wilaya ya Arumeru, mkuu wa wilaya hiyo Jerry Muro amesema tayari wamemkamata mtu mmoja kwa kuhujumu miundombinu ya umeme.
Kuna watu walikuwa wanakata zile kopa waya, na jana tulikuwa tunatukio watu wamekata nguzo na msumeno. Mtuhumiwa ambaye tulikuwa tunamtafuta kwa udi na uvumba tumemkamata jana.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Naam, shukran Sechelela Kongola kwa taarifa hiyo kutoka Arusha. Mtazamaji, kama tulivyoanza taarifa yetu ya habari na masuala ya utalii, tulizungumza na Ana Mwasioki akiwa kule Ngorongoro. Kwa hivi sasa tunajiunga na Gabriel Zakaria, yeye yupo katika hifadhi ya taifa pale Mikumi mkoani Morogoro. Gabriel Zakaria, karibu sana, utueleze hali ikoje huko na wahifadhi wanatarajia nini kutoka katika TBC safari ambayo inatarajiwa kuanza hivi karibuni.
Naam, asante sana Flora Mwana kutoka hapo studio, na nimewapokea kwa njia iliyo nzuri zaidi. Na hapa ninapozungumza mimi nipo katika lango kuu la kuingia katika hifadhi hii ya Mikumi. Kwa nini tuko Mikumi? Mikumi ni moja kati ya hifadhi muhimu zaidi katika taifa hili, na hii ni kwa sababu kwamba umaarufu wa hifadhi hii kitaifa lakini pia kimataifa ni kwamba wanyama wale maarufu Big Four wanapatikana hapa katika hifadhi hii ya Mikumi, nikimaanisha simba, nyati, twiga pamoja na twiga ni wanyama ambao wanapatikana katika hifadhi hii. Lakini pia kikubwa pia kingine katika hifadhi hii ya Mikumi yenye ukubwa wa kilomita za mraba 3230 ni kule kwamba unaweza kujionea wanyama hawa, idadi kubwa ya wanyama hawa kwa urahisi zaidi, na hususan zaidi katika kuchagizwa na mto ule, mto Mkata, katika bonde la mto Mkata ambao unapatikana ndani ya hifadhi hii. Lakini pia jambo jingine ni kwamba katika hifadhi hii ni urahisi wa kufikika. Unaweza kufika kwa usafiri wa aina yeyote yule, kama ni katika usafiri wa barabara au labda katika anga unaweza kufika katika hifadhi hii. Lakini jambo moja ambalo ningependa pia kukushirikisha ni kwamba hifadhi hii ya Mikumi ambayo ni hifadhi ya tano ya taifa kwa ukubwa, ikitanguliwa na hifadhi ya Serengeti, Katavi, Ruaha na Mkomazi, ni ile kwamba unapokuwa katika hifadhi hii ya Mikumi wanyama kama swala, wanyama pia kama chui, nyati, inakuwa ni rahisi kuweza kuwaona wanyama hawa. Na pia baadhi ya wataalam, pia baadhi ya wale ambao tumezungumza nao wanaofanya kazi katika eneo hili, wanatuambia kwamba kiwango cha utalii, watalii wa ndani lakini pia watalii wa nje wameendelea kuongezeka maradufu siku baada ya siku. Lakini pia ni kwa sababu ni kutokana pia na kwamba hata swala zima lile la ujangili umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Baadhi ya wanyama ambao walikuwa wako hatarini kutoweka hivi sasa, jamii ya ambao walikuwa wako ya mbwa mwitu hivi sasa wameendelea kuongezeka zaidi. Kwa hiyo haya ni machache ambayo ninaweza kueleza usiku huu kutoka hapa katika lango kuu la kuingia katika hifadhi ya Mikumi. Tumejikita hapa, tutapiga kambi kukuhabarisha yale mengi zaidi ambayo tumekuandalia hususan katika uzinduzi wa channel ya utalii safari.
Naam, asante sana Gabriel Zakaria kutoka huko Mikumi, ni chaneli ya Tanzania Safari, akizungumzia kile ambacho kinapatikana hapo Mikumi na kuzungumzia wanyama hao ama Big Five ambao wanapatikana. Bila shaka ushawahi kuona wanyama mbalimbali hata ukisafiri labda pengine.
Ukipita Mikumi ni mbuga ambayo ni rahisi sana kwa mtu kufanya utalii, hata ukiwa kwenye basi ni bure, unachungulia nauli yako tu kule, unaona unaweza ukabahatika kuona pundamilia, ukaona kuna wale wanyama wengine twiga nini.
Ni kweli kabisa.
Ni hifadhi nzuri sana.
Sasa TBC na wadau wa utalii tumeamua kuleta chaneli hiyo ambayo itakuonyesha vivutio mbalimbali vya utalii nchini ambayo inaitwa Tanzania Safari, na tukio hilo linafanyika Desemba 15 Jumamosi hii, na tutakuwa matangazo hayo ya moja kwa moja. Na hadi kufikia hapo ndio tamati ya habari za kitaifa, lakini tukusomee maoni ambaye umetuandikia wewe kupitia ukurasa.